Karibu Tuzo Online.
Mzee Utopolo, mtumie salamu sasa MGUNDA
Ame nani au nani? Mlete MGUNDA, mlete MGUNDA, mlete MGUNDA.
kwa kuupiga mwingi kwa sababu hajafungwa
Nimekwambia katika kocha ambaye ni mbovu ni yule MGUNDA. Wanamuita si Guardiola mnene, mimi namuita Guardiola mwembamba tu. Mechi ya kwanza tunakwenda kitakwimu. Mechi ya kwanza amekwenda kukutana na nani? Manungu. Na nani eti Mangu, nani wale?
Namungo.
Namungo. Tena wale ndo wadogo zao kabisa watoto Mudi. Lakini mpaka dakika 90 pe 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 sare. Unaona jinsi gani kwamba watoto wale hawana timu. Tena goli lenyewe la Onana wamshukuru alimpush yule nani yule mchezaji wa Manu wa nani wa Namungo yule akadondoka chini. Akudondoka ile. Yani angekuwa ni mtu mwingine legelege angekwenda chini afu refa angesema foul. Lakini kwa sababu alikuwa ameshakula korosho akashindwa kudondoka. Pia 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 sare. Wakaja kwenye mechi ambayo ya Mtibwa, si ndio hivyo? Ambao wanashindia muda wote miwa, ambao nimeenda kutangaza ubingwa. Muda wote anashindia miwa. Ndio akaja hivi. Ndugu yangu, mimi nakuuliza kitu kimoja. Hivi haiwezekani unamuona mtu anatoka chumbani, alafu anajigamba, anasema mimi ndiyo mbabe, nimepiga watu watatu huko ndani. Alafu nakuja kuangalia mlangoni pale pameandikwa mochwari. Yule mtu tunamuona mwendawazimu. Kwa hiyo alipiga majokofu. Timu ambao ni kichwa cha mwendawazimu mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu ni Mtibwa. Wanajiita wanatamtamu, mimi na sasa hivi wana uchungu. Kwishili ambaye tushagaragaza, tushapeleka mabonde kuinama, kacheze unakochezaga huko, tushapeleka huko. Alafu walivyotoka hapo sasa wakaja kakutana mtu na dada yake pili na tatu. Mtu na shoga yake Azam. Nikasema hapa hamna mechi hapa. Na kweli pia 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 pia. Azam mwenyewe alivyokuwa na haya akamwachia dada yake ashinde tu magoli yale. Mwisho wa akasema MGUNDA si ndo huyu, MGUNDA si ndo huyu. Tukaona sasa tutawaona. Si mtakwenda Kagera kule. Ya mpaka pia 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 Kijola kule. Kuna jinsi gani watoto wale hata nafasi ya pili mpaka sasa.
Kwa hiyo nataka kumpongeza
Na nimpongeze kwa lipi ana timu mbovu. Sasa niwaambie watoto wa Mudi. Mimi niwauliza swali moja. Je, msimu ujao tuwe na MGUNDA au anamleta kocha mwingine? Yaani nawauliza hapo tu. Wakisema wanataka kumweka, wakisema wanamleta kocha mwingine, ukiangalia kwenye msimamo wa makocha ambao wamewaleta ndani ya msimu 2023-2024, bwana nataka huyu MGUNDA huyu wa 9, wakimleta mwingine wa 10. Kwa hiyo sasa tuambie, tunawauliza sasa, je, MGUNDA anafaa 2024 ama 25? Mimi kwenye ligi huku mimi nishamaliza kazi. Sasa tunaiacha nafasi ya pili. Watoto wa Mudi na wale choga zao wale dada zao wale. Vita ni kali kweli kweli pale nafasi ya pili. Ila mimi kwenye ligi huku mimi nishamaliza. Mimi sasa huku ninajitoa huku kwenye ligi kuu huku sasa. Nguvu zangu sasa naelekeza kwenye nusu finali kule mkoani Arusha. Unaona tofauti kwa huku nawacha watoto wenye nafasi ya pili waendelee kuuana huku. Mtu na shoga yake, mtu na dada yake. Pili na tatu waendelee kuuana huku. Mimi nakwenda mkoani Arusha kwenda kutetea kombe langu tena. Makombe yote mawili nayahitaji mimi kidume. Na michuano hii inataka mwanaume aliyokuwa strong, sio mvulana. Wavulana ndo wale pale kaka. Yaani ligi ya sasa hivi ukimwona mtu anaendelea, ukimwona mtu anaendelea sasa hivi, nafasi ya pili vita ni kali, ama kule wanaotaka kushuka daraja kule.
Mzee Utopolo.
Nani anataka kujinasua, nani anataka kuporomoka moja kwa moja. Lakini kwenye kombe la Golden Nifu, Yanga mabingwa mabingwa mabingwa, sisi ndiyo Yanga mabingwa. Eh bwana, Yanga bingwa mara 30. Niwaambie wananchi, taarifa kutoka kwenye ngazi za juu. Mimi nina jeshi linaitwa Interpol, ambao unaona kundi langu linaitwa Wanyalu Gangster Group. Kwa taarifa nilizokuwepo kwamba mnamo tarehe 28 kwamba tunatangazaga Mbeya kule. Kwa hiyo nawapa taarifa mashabiki wote. Kwa wale wa Dar es Salaam najua taarifa hizo watakuwa nazo. Kwa wale wa mikoani sasa nawapa taarifa kupitia vipaza hivi. Kwamba mnamo tarehe 28 ndo siku ya kuja kukabidhiwa ndoo yetu ya Golden Denifu Benjamin Mkapa. Hatuendi kokote.
Mna relax.
Nimekwambia hivi. Ya tena siku hiyo nime kuongea, unajua mimi naitwa rais wa yote Tanzania na Tanzania hii inaongozwa na rais, ndio jamani.
Ni party juu ya party.
Mimi naitwa rais wa yote Tanzania, ila nchi hii inaongozwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni mama. Kwa taarifa nilizokuwa nazo, nasikia mama anakuja kutukabidhi kombe la Golden Denifu tarehe 28. Na kumegea hii, na kumegea hii.
Mtawalika?
Nimekwambia hivi, watoto ndio nakwenda, sikiliza bwana, simeniita mimi. Mimi nawagea ubuyu.
Ubuyu.
Ukisikia kwamba watu nawagea ubuyu,
Exclusive. Sema exclusive.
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 Wewe bwana, wewe tulia kwanza, niendelee kuwamegea mashabiki. Unajua kuna watu wapo Kimbangulile huko, watakuwa hana taarifa, wako Idifu kule, watakuwa hana taarifa. Mnamo tarehe 28 tunakuja kukabidhiwa kombe letu la Golden Denifu. Tutakuwa Benjamin Mkapa, mama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia, kazi endelee, anakuja kutupa kombe letu. Yeye anakuja ndo anakuja kutupa. Alafu Kassim Majaliwa, najua Kassim Majaliwa yupo Na juzi wakati watoto wa Mudi kulikuwa kuna sherehe hapa, Mama Samia aliongeaje? Akamwambia waziri mkuu, watoto wako wameingia fainali kule, mnakwenda kukutana na wafunga madishi. Kwao wakienda changu changu, wakienda ile, wakienda kwa kujiamini au kwa kutojiamini.
Wanakusalimia.
Jamani, habari zenu? Yanga mabingwa, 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 mabingwa. Sisi ndiyo Yanga mabingwa. Hata nyie poleni, watoto wa Mudi poleni. Unaona bana, Yanga huku tunabeba kombe la Golden Leaf na vifaa vyenyewe viko vizuri kweli kweli kaka. Kwa hiyo sasa nawamegea taarifa. Mnamo tarehe 28 Mama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu anakuja kutugea kombe la Golden Leaf. Alafu rais nani yule makamu wa rais Philip Mpango atakuwepo hapa na yeye akisema wananchi unasema duniani kote ukisikia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawezi kuwa mnyama.
Mwananchi mwenzenu yule. Makamu wa rais.
Wewe ushawahi, nitajie rais gani ashawahi kusema wanyama mjambo? Wewe ushawahi kuona wapi? Anasema wananchi mjambo. Uongo. Ngoja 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 ngoja. Rais wake anasemaje? Hata mama mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe msikilize.
Kwa ni mwananchi.
Wewe anasema.
Yeye ni mwananchi.
Kwani juzi hujamsikia kata anamwambia yule?
Mzee wetu Kikwete ndo mwananchi. Yule tunamjua.
Sasa ngoja ngoja ngoja.
Alijitangaza. Makamu wa rais mwananchi tunajua.
Ngoja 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 ngoja. Wanakwambia ukisikia huku mtu anaongea fumbo fumbo, changanya na za kwako. Na nukuu. Mama Samia juzi wakati anafanya sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanzania, nchi ambayo sio na umbambamba, hainaga vurugu. Ngoja ngoja ngoja.
Kikwete ndo mwananchi. Yule tunamjua.
Sasa ngoja ngoja ngoja.
Alijitangaza. Makamu wa rais mwananchi tunajua.
Ngoja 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 ngoja. Wanakwambia ukisikia huku mtu anaongea fumbo fumbo, changanya na za kwako. Na nukuu. Mama Samia juzi wakati anafanya sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanzania, nchi ambayo sio na umbambamba, hainaga vurugu. Alikuwa anamwambia, unajua mtendaji mkuu wa serikali si waziri mkuu, akamwambia waziri mkuu, nakupa taarifa kwamba watoto wako. Sasa sijaelewa watoto wake, alisema watoto wake na nukuu, lakini sio maneno yangu mimi, na nukuu kwa mama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alisema watoto wako wameingia fainali ya kombe la nini muungano.
Muungano.
Sasa wanakwenda kukutana na wafunga madishi Azam. Waende kule wakiwa wamejiandaa na wakiwa wameweka akili timamu, ila wakienda wangu wangu wanaenda kukalia vidude huko. Kwa hiyo waziri mkuu akawa anatabasamu anacheka. Uongo? Hapa akawa anatabasamu tabasamu anacheka. Kwa hiyo naye atakuwepo. Alafu makamu wa rais ndani ya nyumba, ndani ya nyumba.
Mwananchi mwenzenu yule kitambo sana.
Alafu ndugu yangu, duniani kote hakuna rais ambaye anapenda wanyama. Ukimwona mtu anapenda wanyama utasikia waziri wa mifugo ndo anakaa mapolini huko. Lakini akiwa ndani ya nchi, hawezi kushangilia wanyama. Nimekwambia hivi, hata mkuu wa majeshi siku hiyo ndani, mkuu wa polisi usalama na raia ndani, mkuu wa mkoa ewa, ndo huko niko kwa nakusema.
Kwa hiyo Simba wanakuwa wapi siku? Bisha.
Sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungu inasema siku ya mwisho, yani kuhitimisha ligi kuu, inatakiwa timu zote zicheze kwa wakati huu mmoja.
Mmoja.
Unaona? Sasa watoto Mudi kwa sababu mimi nawaonea huruma kwa sababu Yanga anakuja kukabidhiwa kombe la Golden Leaf hapa. Unaona eh? Alafu mtoto wa Mudi anakuwa nyumbani, atakuwa Chamanzi kule. Alafu Azamu atakuwa Kagera. Sasa namuonea huruma mtoto wa Mudi. Hivi kweli waandishi wa habari nyinyi mtakubali kukaa na Mama Samia hapa mwende kule Chamanzi kule jamani? Jamani nasikia Azamu wote. Yani online zote zitakuwepo. Hivi kwa kweli siku hiyo kweli we rais awe hapa, wewe uende Chamanzi unaenda kuangalia Ndondo Cup kule. Naweza ukasema si Ndondo Cup, na hata Ndondo Cup ina kombe. Unaenda kuangalia warm up, maana warm up hainaga kombe shehe. Kwa unaona jinsi gani kwamba yani ingekuwa inawezekana TFF nilikuwa nawaombea kwa watoto wa Mudi. Yani bora si tumalize ligi timu zote, lakini watoto wa Mudi wawaache wacheze hata siku ya pili yake kama inawezekana, lakini kwa sababu wacheze siku ya pili yake kwa sababu ninachowaonea mimi huruma.
Wacha siku ya pili yake.
Yanga anakuja kukabidhiwa kombe la Golden Leaf. Serikali nzima iko hapa. Alafu mtoto wa Mudi atakuwa Chamazi. Mimi nimekwambia hata watoto wa Mudi wale mashabiki wale sijui kama ataenda Chamazi. Sasa unaenda kuangalia nini? Hata wewe ndugu yangu utaenda Chamazi, unaenda kutafuta nini kwanza? Ushinde kuangalia mwali, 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 mwali. Kombe la Golden Leaf. Viongozi wote unaona duniani, nimesikia hadi Putin yupo ndani ya nyumba. Mpaka Putin yupo, akina Lisante Mayala, akina Benedicto Loto ndani, akina Mboka Mwana Mboka ndani ya nyumba, watu wa Ulaya huko, akina Nimo ndani ya nyumba,
Ulaya, Europe hao.
Mayunga ndani ya nyumba. Bwana, nimekwambia hivi, yani siku hiyo serikali imeshatangaza rasmi siku ya tarehe 28 duniani kote hamna kazi, hata rais wa Marekani duniani kote.
Kumbe ni mapumziko.
Hata jana Mama Samia anasema Dar es Salaam nzima siku hiyo itazizima kwa fijo na vigelegele na bendera ya taifa pamoja na bendera ya Yanga. Unajua zile zinaoana zile zinawiana hivi. Kwa hiyo zitapepea Bendera ya nchi, ngoja nakutajia. Kwani bendera yetu ya nchi ina rangi ngapi? Nakuuliza wewe. Nne. Ehe. Nakutajia kuna njano, kuna kijani, kuna weusi, kuna blue bahari. Mtaja, hebu niangalie mimi nimekosa nini hapa? Mimi nimekosa nini? Yanga kwa ngoja mimi watoto wa Mudi ndio maana najiulizaga zile jezi nyekundu. Moja, wenzetu wale ni shirika la Msalaba Mwekundu duniani. Mbili, au ni watu wa utalii. Unajua yule mnyama alomweka pale, watalii wakitoka nje wakiliona ile gari ya watoto wa Mudi wanajua labda ni gari la kwenda kutalii Mikumi, Serengeti, Selous, hawajui kama ni timu ya mpira. Lakini ukija kwetu sisi tunaonekana ni Watanzania kwa sababu inaitwa Dar es Salaam Yanga Africans, watoto wa Jangwani, yani Afrika zima hii, yani tumetawala sisi. Na ndio maana ukiangalia kwenye jezi yangu weusi, weusi, kijani, njano, yani hamvikosekani. Anaenda kwa watoto wa Mudi, wana weupe pamoja na weusi na wekundu. Haya, nchi yetu sisi na rangi nyekundu, tushawahi kumwaga damu wala umwagaji damu wale che.